Twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twai.
Hali gani mtazamaji wa kipindi cha Zumari, kwa mara nyingine tena leo ni katika barabara hii ya Samora Avenue, maeneo maarufu haya katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini lengo ambalo limenifanya niwepo hapa ni kuja katika kampuni ya uchapishaji vitabu maarufu nchini Tanzania ya Mkuki na Nyota, kuja kukutana na mkurugenzi wake ambaye ni mzee Walter Bgoya. Na kualika naitwa Jafari Mponda na kusihi karibu tuweze kuzungumza machache kutokana na umuhimu na kazi nzuri ambazo ameweza kuzifanya mzee huyu kupitia usanifu pamoja na kuchapisha vitabu takriban vya waheshimiwa wote marais ambao waliweza kuhudumu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa mengi mengineyo, naomba karibu ungane nami katika kipindi hiki cha Zumari hii leo.
Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Haya ni ndani hapa ambapo mwenyeji wetu ataweza kutuambia ni eneo gani hili na nini madhumuni pengine ya kuwepo eneo hili, na mwenyeji wangu mzee Walter Bgoya, heshima yako mzee wangu.
Karibuni, karibu.
Miguu hatumalizii au nitachafua kiatu chako baba.
Hapana bana. Naam, karibuni, karibu.
Asante, asante sana. Habari za hapa?
Naam, salama tu.
Kwema?
Asante, asante, karibu sana.
Tumekuja kukutembelea mzee Bgoya, lengo na madhumuni kuweza kujua mengi yanayopatikana katika kampuni yako ya Mkuki na Nyota, lakini pia vile vile historia yako kwa ujumla.
Haya, haya. Haya, sasa kwanza hapa ni duka la vitabu inaitwa TPH Bookshop.
Ndio. Naam. TPA.
Sasa TPH Bookshop ni kampuni dada ya Mkuki na Nyota.
Ala.
Na vitabu vyote tunavyochapisha vinapatikana hapa.
Ndio. Okay.
Sawa.
Vyote ambavyo tunaviona hivi vina
Lakini sio vyo, kuna hapa ni duka la vitabu. Kwa kuna vingine ambavyo hatukuchapisha sisi, lakini vingi, kwa mfano meza hii yote tumeichapisha sisi hapa, na vitabu vyote kwenye meza hii tumeichapisha, kwenye hii tumevichapisha sisi, vyote hivi tumevichapisha sisi.
ndio. Naam. Okay. Naam. Okay.
Kwa hiyo na vingi vile vile kuna vitabu humo tulichapisha, vyote hivi vimechapishwa na sisi.
Naam. Okay. Sina shaka kitabu ambacho kipo mjini kwa sasa na hivi karibuni tu kimetoka ni cha Mzee Ruksa.
Naam. Ndio hiki cha Mzee Ruksa.
Mzee Ruksa, safari ya maisha yangu.
Naam.
Okay.
Sasa hiki ndio cha Mzee Ruksa, lakini kama mnavyojua kuna vilivyotangulia, kuna cha Mkapa, hichi hapa, kuna cha Mkapa hiki hapa.
Naam. Okay. Naam.
Alafu vile vile hivi karibuni tulitoa vitabu vya Baba wa Taifa.
Ndio.
Hii ni wasifu wa vitabu vya wasifu wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere.
Okay, wasifu. Ala.
Hivi ni vitabu vitatu.
Asante. Sina shaka jikoni vipo huko, tutakwenda kuvizungumza kwa kina.
Huko sawa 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 sawa
Haya yalikuwa ni makaribisho tu.
sawa sawa. Basi karibuni.
Cha mzee Jakaya vipi?
Sasa cha Mzee Jakaya nadhani kimo kinatayarishwa, lakini nadhani kiko jikoni, lakini itakuwa sasa tuzungumze na mheshimiwa Zaid atakayetuambia uko jikoni mambo yamefika wapi.
Kiko jikoni. Ndio. Kuko vipi?
Amefika wapi.
Asante sana.
Karibuni basi ofisini kwangu tu tupate kuzungumza.
Shukran sana. Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, twende sasa tukamjue mzee Walter Bgoya. Yeye ni nani na hasa ameweza kufanya kazi zipi, lakini kihistoria pia vile vile ameweza kufanya yepi ndani ya nchi yetu ya Tanzania na kujivunia kwayo. Nimekaribishwa, karibu.
Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu.
Ha, ndugu yangu karibu bwana.
Asante sana baba, asante sana.
Karibu. Karibu sana. Ha, karibu kiti.
Ni faraja kubwa sana kuweza kufika hapa.
Ha, karibu sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni ofisini kwake hapa sasa mzee Walter Bgoya, na ni furaha kuweza kukaribishwa na ni faraja kubwa kwa Zumari kuweza kufika ofisini kwako baba.
Karibu sana. Karibu.
Asante sana mzee wangu.
Asante.
Shukrani. Kwa kuto kumchosha mtazamaji wa kipindi cha Zumari, mzee Walter Bgoya, mtazamaji angependa kujua Walter Bgoya ni nani? Tuanzie hapa.
Haya, umeshataja jina langu.
Naam.
Mimi asili yangu ni Ngara, kijiji cha Kibimba huko Ngara huko, kilomita 1400 kutoka Dar es Salaam. Lakini nimekaa Dar es Salaam miaka mingi sasa, nadhani mimi ni mtu wa Dar es Salaam. Naam.
Ala.
Ila sio Mzaramo.
Mimi ni hapana, sio Mzaramo. Mimi nilikuja kwa mara ya kwanza Dar es Salaam mwaka 60.
Ndio.
Na mwaka 61 ndio nilikaa kidogo zaidi, halafu ndio mwaka huo nilitoka nikaenda kusomea Marekani. Na nilisomea Marekani toka mwaka 61 mpaka mwaka 65. Nikarudi mwaka 65, nikaanza kazi serikalini mwaka 66. Na nilianzia kazi katika Wizara ya Mambo ya Nje.
Okay. Kabla ya kazi sina shaka ulipitapita kwenye mashule humu na vyuo kwa ujumla.
Ndio, si ndio nimekwenda Marekani kwenye chuo.
Aha.
Kabla ya hapo nilikuwa katika sekondari ya Bwiru na kidogo nikakaa Tabora muda mfupi, halafu haya
Muhimu tungejuaje hayo sasa kama ulipita Bwiru, ulipita Tabora pia.
nilikuwa na Nyakato huko na Katoke, shule nyingi kidogo hapo mwanzoni.
Okay.
Lakini mwisho nikaenda Marekani, na ingekuwa wakati mwingine pengine tungepata kipindi maalum cha maisha yangu Marekani, lakini kwa sababu Marekani ilikuwa ni kipindi niweza kusema kigumu, lakini kipindi kilichonifundisha mambo mengi sana.
Ndio.
Miaka ile ubaguzi wa rangi Marekani ulikuwa umekithiri. Bado unaendelea, si tunajua unasoma, lakini wakati ule ilikuwa mbaya zaidi kiasi fulani.
Ndio.
Na mimi niliondoka ndio hata hatujapata uhuru, Tanganyika haijapata uhuru. Kwa mimi na pasipoti zote kabla ya uhuru, zote ninazo.
Okay.
Sasa nilipofika kule mimi bwana, mambo ya ubaguzi wa rangi siyakubali. Kwa hiyo nilianza mapambano kweli kweli, na mapambano yalikuwa makali. Nasema hatuwezi kuingia ndani, lakini ilikuwa na kesi kubwa, maana niliongoza maandamano makubwa yaliyowahi kufanyika pale na mwaka 65 na mwaka 2015 walifanya kumbukumbu za miaka 50 ya hayo maandamano niliongoza mie, na nina nyaraka za kuonyesha mambo kihistoria. Kwa hiyo ubaguzi, kupinga ubaguzi wa rangi.
Yalikuwa maandamano kuhusu nini? Ubaguzi wa rangi. Kwa wakati huo ilikuwaje swala hili la ubaguzi wa rangi?
Oh, ilikuwa hasa ilikuwa kwa mfano wakati ule vigumu kupata mahali pa kukaa sisi katika nyumba. Wenye nyumba walikuwa wanabagua, hawataki watu weusi katika nyumba zao. Sasa mimi nikaona hili jambo tulifanyie kazi. Basi ilikuwa tulifanyia kazi kama katika uongozi wa haya mambo kulikuwa na serikali ya wanafunzi na mimi nilikuwa mmoja katika hiyo serikali. Kwa hiyo tukafika mahali maandamano makubwa sana, na wanasema kwamba ukiacha yale ya Martin Luther King ya mwaka 64 nadhani, Selma Alabama, yetu alikuwa ya pili kwa kufuata watu waliokamatwa na polisi, na mimi nikiwemo, watu waliokamatwa na polisi na kuwekwa ndani kidogo, lakini kesho yake tuliondolewa kwa sababu ya tulitolewa dhamana, ikawa kesi kubwa.
Kwa hiyo uliwekwa ndani katika selo ya Marekani.
Haya mapambano hayo, ndio nasema wakati mwingine watu tumetoka mbali, unafahamu.
Okay, ndio.
Lakini yote hayo yalinifundisha mambo mengi sana vile vile. Unafahamu, nifundisha kwanza kwamba hili swala la ubaguzi wa rangi, hii itikadi ya ubaguzi, maana swala la ubaguzi ni swala, lakini itikadi yenyewe ni mbaya zaidi ya kudhani binadamu mwingine hafai, wewe unafaa zaidi yake. Hiyo ndio itikadi yenyewe. Lakini ya kubaguana hii kwamba huwezi kula hapa, huwezi kukaa na mimi hapa na nini na nini, hayo yanakwisha hayo. Lakini ile itikadi yenyewe kuondoka ndio kazi kubwa. Na ndio unaona miaka chungu nzima, miaka mingapi tangu Marekani imeacha utumwa na nini mpaka sasa bado itikadi hiyo bado inaendelea.
Sisi waandishi bwana tuna mambo yetu.
Naam.
Na moja kati ya hayo umegusia swala la msingi la ukombozi hapa.
Naam.
Na kuna jicho langu likapiga kwenye picha moja inavyoonyesha ni picha ya miaka hiyo kabla ya uhuru, na una watu watatu ambao tunaomba utuelezee na ilikuwaje kuwaje.
Na picha pale, picha ya Cabral, Amilcar Cabral ambaye mnafahamu yeye alikuwa ni kiongozi wa kile chama cha PAIGC cha Cape Verde, Guinea Bissau.
Ndio.
Halafu kuna picha ya Marcelino dos Santos, yeye alikuwa ni makamu wa rais wa Frelimo na makamu wa rais wa serikali ya kwanza ya Machel, Mozambiki.
Ndio.
Na picha nyingine ni ya Agostinho Neto ambaye yeye Alikuwa ni rais wa MPLA na rais wa kwanza wa Angola. Wote hawa nashukuru nilifanya kazi nao, na hasa sasa wawili kati ya hao Marcelino dos Santos na marehemu Agostinho Neto, wote wameshakuwa hapana, wa katikati.
Marcelino ndo huyo wa kwanza kushoto, wa katikati ndo Marcelino, ambapo yeye alikuwa
Marcelino yeye alikuwa ni kama mkuu wa itikadi katika chama cha Frelimo, kufundisha watu itikadi.
Afrika Kusini hiyo, Msumbiji ya
Hapana, Msumbiji. Na yeye ndio mwishoni alikuwa makamu wa rais
ndio.
wa Msumbiji wakati wa serikali ya Samora.
Aha.
Yule mwingine ndio nakwambia ndio Agostinho Neto. Na hao wote wale wote nilifanya kazi nao, na yeye halafu mshairi yule Agostinho Neto, na tulichapisha sisi kitabu chake cha ushairi, mashairi ya Neto, kwa mara ya kwanza tafsiri kutoka Kireno kwenda Kiingereza mwaka 74, unafahamu.
Okay, ambaye amevaa miwani,
Na hicho kitabu kilizinduliwa na marehemu Mwalimu, na tulikuwa watu wanne tu, Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Uzinduzi wa siku wakati alikuwa Mwalimu, Neto na mimi na watu wengine wawili, nadhani na mkewe Neto nadhani alikuwepo. Basi ndio uzinduzi wekazilika.
Ndio uzinduzi umekamilika. Nchi gani ulifanyika?
Hapa hapa Dar es Salaam pale Ikulu.
Hapa hapa Dar es Salaam. Okay.
Wakati huo lakini nilikuwa nikiongoza ile shirika la Tanzania Publishing House. Maana yake nilianzia Tanzania Publishing House mimi, ambayo ilikuwa shirika la serikali chini ya NDC.
Aha. Okay. Liko linajishughulisha na uchapishaji vitabu pia.
Uchapishaji vitabu hii Tanzania Publishing House. Na hili duka letu tunaliita TPH, ambayo wakati ile kiitwa Tanzania Publishing House, ilikuwa ofisi yake hapo hapo ilipo hapo hivyo vitabu. Sasa sisi tumebaki na zile herufi tatu kwa sababu palizoeleka kwa TPH. Kwa hiyo tukafahamiana naye hivyo na jamaa wengine wote hawa viongozi. Na kwa hiyo swala niliporudi sasa, tukirudi kule nilikotoka, nilipotoka Marekani nikapata kazi katika Wizara ya Mambo ya Nje na nikawekwa katika idara ya Afrika.
Ndio.
Na idara ya Afrika, masuala yaliyokuwa muhimu kwa Tanzania nyakati zile ilikuwa swala la kwanza ni ukombozi wa Afrika. Na mimi kwa bahati nikapewa kazi katika idara hiyo, na nikafika haraka haraka nikawa kama kiongozi wa idara hiyo.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka huo ni 66.
Mwaka 66.
Lakini 66, 67, halafu nikatoka nikapelekwa uhamisho Ethiopia katika ofisi yetu ya ubalozi wa Tanzania Addis Ababa.
Okay.
Na huko nilipelekwa makusudi kuzungumzia masuala haya na swala la Biafra ambalo nalo nilikuwa nimelifanyia kazi nikiwa katika idara hiyo.
Asante sana. Hapa nyuma kwenye hii kazi nyingine ambayo ulipewa baada ya kutoka katika ofisi hii ambayo ulikuwa unajishughulisha na masuala ya printing, publishing ya, ukaja kwenye ofisi nyingine hii mwaka 67.
Publishing. Hapana, mimi niliendelea na nani na mambo ya nje mpaka mwaka 72.
Ndio.
Nilikuwa kiongozi wa kampuni hiyo, nilikuwa katika wizara hiyo mpaka kwa miaka 7 maana yake, mpaka mwaka 72.
Ndio.
Mwaka 72 ndio nikatoka
Kwenye hiyo wizara ya masuala ya nje.
nje. Nilipotoka ndio nikawa manager wa shirika la Tanzania Publishing House, shirika la uchapishaji wa vitabu la taifa, chini ya NDC. Nikakaa hapo miaka 18. Mwaka 1990 ndio nikatoka, nikaacha kazi. Na sababu za kuacha kazi katika wakati huo kulikuwa kipindi kigumu sana hivyo, miaka ile ya kwanza 80 na kitu. Ikafika pahali hatutoi vitabu vipya, hali kwa ngumu kweli kweli. Sasa nikaona nakaa hapa kufanya nini? Vitabu vipya havitolewi kwa sababu hali ngumu, na wakati huo hakuna hata miswala ya mikopo ya benki, tuna benki moja peke yake.
Hali ilisababishwa na nini kuwa ngumu? Kwa sababu kazi mlikuwa mnafanya vitabu.
Sasa ndiyo, lakini sasa wakati huo kwa mfano wapiga chapa hawawezi kupiga chapa, mashine zao hazina spare. Kuagiza karatasi hakuna pesa za kuagiza karatasi. Sasa mtapigaje vitabu kama hamna karatasi? Mashine hazipigi chapa kwa sababu hamna spare, kwa sababu kuna thamani ya wala devaluation. Pesa ya Tanzania imewekwa, imeangushwa kwa na World Bank na IMF.
Mmebaki niye hamna kitu. Ni ndio unasikia hadithi za maduka hayana kitu na nini na nini na nini. Yote hayo yalikuwa katika kipindi hicho. Sasa mwisho nikaona hapana, sasa nisikae hapa tu kwa sababu nikaamua kutoka. Sasa nilipotoka, sasa nifanye nini? Na mimi kasumba ya kuchapisha vitabu imeshaingia.
Naam. Kwa uzoefu ambao umeupata.
Nimeupata.
Ndio.
Basi nikasema basi wakati najua natafuta nifanye nini kingine, wacha nijaribishe kuchapisha vitabu kidogo. Nikachapisha kijitabu kimoja, viwili, bahati nzuri vikaja vikauzika vizuri kwa sababu kulikuwa na mradi wa vitabu vya watoto wadogo, wakavichukua pole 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 mpaka tumefika hapa tulipo, miaka sasa karibu 20 na ngapi.
Sawa.
Kampuni yenyewe niliisajili mwaka 81 ya Mkuki na Nyota.
Ndio.
Nilisajili mwaka 81.
Tunafurahi kwa sababu umri wa mtu.
Maana
Siwezi kusema mimi, lakini umri wa mtu.
wakati unaisajili
Ndio.
kwa kweli ilikuwa ni kama kuchukua jina, kwa sababu tulitoa kitabu kimoja tu, kimoja. Kwa hiyo ikawa hiyo kampuni iko imelala tu.
Ala.
Tukaja kuifungua sasa nilipokuwa nimetoka katika TP, Tanzania Publishing House.
Asante. Kitabu cha kwanza kabisa ambacho umekizungumza kwamba uliweza kukitoa kilikuwa kinaitwaje?
Hii kitabu kilikuwa ni tafsiri ya sheria za mpira za FIFA.
Kwa nini iwe mpira kitabu chako cha kwanza?
Kwa sababu aliokiandika, aliyofanya tafsiri hiyo alikuwa rafiki yangu marehemu Abdalla Ngororo, kama umeshamsikia. Abdalla Ngororo alikuwa mwandishi katika wa habari, alifanya kazi katika Daily News hasa, na mwishoni maarufu alipokuja kufariki maskini alikuwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari.
Ndio maarufu.
Basi yeye ndiye alifanya hiyo tafsiri.
Ndio.
Basi kwa sababu alikuwa rafiki yangu nikasema, lakini hakikufanikiwa sana hicho kitabu.
Ndio.
Kwa sababu zile zile za kawaida wasomaji hakuna. Watu wanapenda mpira lakini hawataki kujua sheria za mpira. Ikabidi nizungumza juu ya historia ya hii kitabu.
Ndio.
Nishazungumza kwamba
Ala, historia ya klabu ya Simba 1920 2014.
mimi kidhani kwamba hivi vitakuwa vinaruka lakini wapi bwana.
Mwina Kaduguda.
Watu wanapenda story ya mipira lakini hawataki kujua mipira inakwendaje wala historia yake. Hapana, tushinde kesho basi. Hiyo ni basi hakikufanikiwa vizuri sana, lakini baadaye ndio nikaanza sasa kitabu kimoja, nadhani ilikuwa vitabu vya watoto kusoma, Karibu Tusome, mfululizo wa vitabu vya Karibu Tusome, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Basi unafahamu, nadhani kitu kimoja nimejifunza baada ya miaka yote, na wanakisema sana kwamba kama umepania kufanya kitu kweli kweli, mwanzo ni mgumu na ni mgumu sana, lakini ukistahamili basi, na kwa watu wa dini wanasema Mwenyezi Mungu, na anasema hapana, wacha hii jitihada niunge mkono.
Ndio.
Wasio watu wa dini wanasema nature inaingia, inasema acha tumsaidie huyu kwa sababu ameshaonyesha lazima yuko katika kazi hii.
Sawa sawa.
Umefuata? Sasa kwa mfano, mimi nilipokuwa naanza kusoma nilipata bahati moja kwa mkutubi katika maktaba ya shule ya sekondari ya Nyakato. Na wakati ule maktaba ya shule hiyo ilikuwa makubwa.
Mwanza hiyo.
Hapana, Bukoba hiyo.
Okay, Nyakato.
Nyakato, Bukoba. Iko Nyakato Mwanza vile vile kiko Nyakato Bukoba. Sasa mle kulikuwa na vitabu vya Encyclopedia Britannica. Sasa kama umeona Encyclopedia Britannica ilikuwa kama safu ya vitabu hivi. Sasa mimi ile sura tu ya vitabu vimefanya katika namna hii ikawa inanikosha sana. Basi mimi nilipoanza kufanya kazi ya uchapishaji nilisema itafika na mimi niweze kuchapisha vitabu kama vile.
Wakati natoka kazini na kuja, kichwani lilikuwepo swali kwamba mzee Walter Bgoya, asili ya yeye kuwa mchapishaji imetoka wapi? Kumbe ndiko ilikotokea huko kwenye ukutubi.
Unafahamu? Ewa, na ndilo jambo nazidi kusisitiza na tunasisitiza. Ukiwapa watoto wadogo fursa ya kusoma, kuwa na vitabu wakati wadogo sana, hata wakati hawajaanza kusoma wala kusema, wakakuwa wanaona vitabu, wewe umeshawakamata, watasoma vitabu, kwa sababu tabia, mapenzi ya vitabu yanaanzia huko. Sasa
Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, shika maneno haya kwa sababu yawezekana utamaduni huu tukawa tumeupoteza majumbani mwetu, kukuta vitabu ikawa ni muhali kidogo. Ndio.
hapo wala tusiseme kwamba utamaduni tumeupoteza. Hatujauchukua na kuufanya wetu. Unaona? Kwa sababu mimi nakumbuka na kitu kimoja kilinifanya mie sijui nipende vitabu. Nadhani nyumbani kwetu kulikuwa na Biblia ya zamani zile, na Biblia za zamani zilikuwa ndani na michoro, unafahamu? Na michoro hii nikuja kujua kwamba ilikuwa imechorwa na wasanii wakubwa.
Ndio.
Sasa katika ukurasa mmoja katika Biblia ile kulikuwa na picha ya jamaa amemshika simba. Na simba ametoa ulimi nje, manake nadhani hii ni historia katika Biblia.
Ndio.
Sasa mimi nilipokuwa naiona ile Biblia nadhani na miaka 4 5, nakimbia naogopa ni ukurasa ule. Nakimbia nitazama ile picha naogopa, unaona. Lakini kwa kuogopa lakini narudi tena itazama, navuka nakimbia. Sasa mimi nimefikiri kwamba mimi nadhani hii picha ya kitabu ya katika Biblia ile, wala si maneno, ile ndio ilonianzisha katika kupenda vitabu. Lakini kaza nikapata hiyo fursa, bahati nzuri kwamba nikapata hiyo kazi ya ukutubi katika shule hiyo, na nikasoma. Sasa nimesoma, na wakati mwingine nilikuwa nimepata bahati kwa sababu wakati mwingine nasoma mimi, watoto na wengine wanafanya kazi huko. Basi mimi wanafunzi wenzangu wanafanya kazi, mimi nilikuwa mimi ndio mkutubi na mwekaji nani hii msomaji wa hali ya hewa.
Yaani wakati watoto wanafanya kazi.
Ndio kazi yangu, msomaji wa hali ya hewa. Tulikuwa na vyombo vile kujua nani nyuzi joto limekuwa hivi na nini, naandika. Tulikuwa na mafahamu mambo ya ukoloni nayo yalikuwa yana mambo yake. Haya. Sasa nadhani ile ya kuona vitabu basi ile ilikaa kabisa. Na kwa hiyo pale nilipokuwa wizara ya nje nilikuwa nimepata misuko misuko ya kikazi. Sasa nikawa nauliza nikae hapa niondoke. Sasa wakaja jamaa fulani, nafikiri walikuwa wanafanya kazi katika TPH.
Ndio.
Alikuwa hapo mzungu mmoja na ndiye manager alikuwa Robert Hutchison, alikuwa na jamaa mwingine Mtanzania Harko Bagati. Harko Bagati na huyo bwana wakanijia mimi, akasema bwana kuna kazi hapa. Tunamtafuta mtu wa kufanya kazi hii. Hala, sasa wakaniambia kazi. Mimi sijui hata wakati wa mambo ya publishing, sikudanganya. Sijui kabisa. Basi nikasema maana hapa penyewe nilipokaa naona tunakaruzana na viongozi wangu, acha nimekosa kosa mara mbili, basi mara tatu watanipata, acha niondoke. Nikaondoka. Ndio nikaingia Tanzania Publishing House. Nikapata kipindi kidogo cha miezi mitatu Uingereza kujifunza funza, Alafu nikarudi ndio nikazamia sasa katika kazi hii.
Aha.
Naam.
Mzee Bgoya, Mkuki na Nyota. Mkuki ni nini na Nyota pia vile vile ni kitu gani?
Kwanza nikwambie ukweli kabisa. Mimi jina langu la asili ni Mkuki.
Ala.
Ndio jina langu nililopewa na wazazi wangu lilikuwa Mkuki.
Na hilo nilikwenda nalo mpaka niko darasa la ngapi? Darasa la sita, la tano, la sita. Sasa katika hiyo shule niliyokwenda boarding school ilikuwa wazungu sasa wa misionari. Wakasema bwana, hili la Mkuki halikubaliki. Sasa wakaniambia bwana, kuna majina kibao hapa tutakuchagulia. Majina la kwanza ilikuwa Pancras, la pili ilikuwa nini na nini. Ila Pancras bwana kama alikukaa vizuri kwangu mie sasa. Mwisho mpaka fika wewe utaitwa Walter Scott. Ala. Sasa ndio nasema basi bwana, basi haya sawa, sasa tafanya jamani, lakini sichagui. Mwisho la Scott ingawa nikaliondoa kisheria, nikabaki na hii Walter kwa sababu tena wakati huo mpaka uanze kufuta futa makaratasi ya kwa miaka chungu nzima.
Ndio.
Sasa nilipoona hivyo nikasema sasa nikipata mwanangu mimi nitampatia jina langu. Kwa hiyo bwana beba jina la Mkuki langu.
Okay.
Ehe. Sasa lakini kampuni yenyewe iliundwa kabla hajazaliwa. Sio kwamba hii kampuni nimeliita kampuni kwa ajili yake, maana hajazaliwa.
Kwamba umemrithisha.
Hapana, sikumrithisha hili. Mimi niliunda kampuni nikaita Mkuki na Nyota. Na sikuisema Mkuki kwa sababu lilikuwa jina langu la awali. Mkuki lilikuwa ni mapambano, ishara ya mapambano.
Mapambano katika nini?
Mapambano maisha. Mapambano, nimekuambia tunazungumza ukombozi. Sasa wewe ukitaka kusema unataka kuonyesha mapambano, unataka unaonyesha nini? Unaonyesha ngumi. Inakuja katika uwanja wa karate ndio. Lakini mapambano kwa Kiafrika ni silaha. Silaha ni nini? Ni mkuki. Sawa. Sasa kuna silaha na mkuki na ngao. Hiyo ilikuwa tayari ishakuwa nichukuliwa na nembo ya ANC. Unakumbuka ile nembo nzuri sana ya African National Congress.
Ndio.
Kaona sasa ukichukua hiyo haitakaa, haitakuwa.
Ndio.
Nyota nikaona safi, maana yake tunalenga nyota mbali. Ehe. Tunalenga kwenda mbali. Tuna mkombozi lakini tuna lengo. Sawa, kwa hiyo tunalenga huko. Hiyo tafsiri moja. Tafsiri nyingine ya nyota ni internationalism. Mshikamano wa kimataifa. Mshikamano wa kimataifa unawekewa ndani hiyo nani nyota. Unawakilishwa na alama ya nyota. Kwa hiyo mapambano ya kimataifa, solidarity ya kimataifa. Sasa hayo yote ndio wewe umenichokoza, lakini kawaida tunasema bwana, mimi nasema bwana, mimi Nyota ni mwanangu wa kiume na ni Mkuki ni mwanawe na Nyota ni binti zangu wawili, yamekwisha.
Mkuki. Okay. Ala. Sasa kama tusingeuliza kupitia Zumari tungeweza kupata wapi maana haya?
Sasa haya ni mazungumzo tu ndugu yangu.
Lakini yamesadifu kwa sababu mkuki tumefahamu maana yake, lakini nyota lilikuwa swali linakuja. Umetuambia hapa ni mabinti zako wawili wanaong'aa, lakini nyota huwa haififii, inang'aa.
Ndio, lakini sasa naona sasa kuna binti zangu wawili wameng'ara, na alafu kuna nyota kule, ndio lengo tufike mbali huko.
Okay.
Unafahamu, na internationalism tuko, unaona? Yote hayo bwana.
Asante. Kwa haraka haraka tu, kwa maana ambayo umeweza kutupatia mzee Walter Bgoya, kwa malengo ya jina yamefikiwa kwa muktadha wa tafsiri na maana uliotupa?
No, no. Unafahamu sisi tunaweza kufanya kazi mpaka kiwango chetu. Mimi nimesukuma kampuni hii mpaka hapa sasa tulipo. Unafahamu kuna jambo moja linasikitisha sana
Ndio.
katika shughuli zetu za biashara na sisi wa Afrika. Mara nyingi anayeanza kampuni au biashara ashakufa basi, na hiyo shughuli inakufa. Hii inasikitisha sana. Huku unasikia makampuni ya Ulaya ambayo yana miaka 600, 700. Kampuni ya Oxford University Press ina miaka zaidi ya 700.
Kampuni ya Macmillan imeanzishwa mwaka 1863. Kampuni zingine nyingi nyingi miaka 200, 300, 400. Kuna nyingine Brill, kampuni moja ya Holland ina miaka ya uchapishaji vitabu ina miaka 300 sasa na 50, 400. Unaona? Sisi kampuni akianza yule nani mjasiriamali wa kwanza yule akifa basi na kampuni imekufa.
Na kampuni imekufa,
Na huwezi kusema kampuni imefaulu katika miaka 50,
bali
bali miaka 100, 200, miaka 150 katika historia ni muda mfupi sana. Sisi tunaona mrefu, lakini muda mfupi sana. Sasa mimi nasema tumefika hapa kwa miaka hii tuliokuwa nayo.
ndio.
Mimi matumaini yangu ni kwamba baada ya miaka 50 mingine Mkuki na Nyota imeshafanya mambo makubwa zaidi. Sawa. Imetoa vitabu vingi zaidi, vizuri zaidi, imefanikiwa vizuri zaidi, na imewaelimisha, imewafurahisha Watanzania, na imekuwa sasa ni taasisi ya kitaifa vile vile. Maana unafahamu kwamba ukizungumzia kampuni ya Mkuki na Nyota unazungumzia sifa fulani za utendaji, sio sifa tu ya utendaji wa kampuni hii, lakini wa taifa hili. Uchapishaji wa vitabu ni kukuza utamaduni wa taifa, kujenga utamaduni, kuhifadhi historia, kuamsha fikra, kuweka fursa ya mijadala, kwa sababu zinatoka kazi za kuandika vitabu ambapo watu wanazama katika kuvijadili, katika kupanua fikra na katika kujenga muktadha wa taifa kwa medani ya matumizi ya akili, intellectual work, kazi ya kufikiri, kazi ya fikra, kazi ya intellect, kazi ya akili. Kwa sababu kazi ya akili imebebwa na vitabu. Sawa. Leo hotuba za Mkapa zinazobeba fikra za huyu bwana na habari iliyokuwepo katika kipindi chake zimo katika vitabu hivi. Hivi vitabu ni historia ya ya ukombozi
Naam.
kusini mwa Afrika. Hii set hiyo. Hiyo set ndio imetoka katika lugha mbalimbali. Hii ni tafsiri ya hizo seti katika Kiingereza na tunapata ya Kifaransa, tumeshamaliza, inamalizika na ya Kireno. Hivi vitabu ndio vitakavyoeleza miaka 100 ijayo hali ilikuwaje. Sasa ingekuwa vitabu hivi havipo, huko baadaye mnasema sasa na halafu kuna siku unamsikia bwana, sisi watu wa Tanzania bwana hatujui kuweka historia. Ndiyo makosa hayo. Sasa tusiseme kama ni jambo la kufurahisha au la kujivunia, hapana. Na ndio sababu kwa mfano vitabu hivi
Naam.
vya wasifu au tawasifu, kwa mfano hizi tawasifu ya Mkapa au na tawasifu ya Alhaji Hassan Mwinyi, hii ni wasifu
Ndio. Wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere,
wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mnafahamu. Na hivi vitabu hivi kwa mfano walioviandika ni Profesa Shivji ambaye ni maarufu, msomi maarufu kwetu hapa, Profesa Saida Yahya Othman ambaye ni maarufu vile vile, na Dr. Ngwanza Kamata. Na kazi hii imesheheni sio tu kumfahamu Mwalimu, lakini kufahamu nyakati zake, nyakati
za Mwalimu.
za Mwalimu, fikra za Mwalimu, maoni ya Mwalimu, mambo aliyofanya, lakini sio kwa kusifu tu. Maana yake tuna tatizo hilo nalo sasa, kwamba kusifu Mwalimu, kutafakari vile vile sehemu ambazo hakufanya sawa na kuuliza maswali, ili kuwaje, Ilikuwaje vipi hapa? Humu utapata yote hayo bila kuandika, bila kuchapisha vitabu hivyo tu, yanapotea.
Ndio.
Lakini nachosema sasa sio kuchapisha tu katika kuchapisha vile vile katika hadhi inayofanana na kazi yenyewe.
Naam. Tunaona umefanya kazi hapa ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hongera sana kwanza kutokana na hili, lakini pia vile vile kuna kazi ambayo imetoka tu si muda mrefu, Mzee Ruksa, safari ya maisha yangu, rais mstaafu huyu awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, lakini pia vile vile My Life My Purpose, mzee wetu Benjamin William Mkapa hayati naye huyu umeweza kuifanya, na watakuja na wengine na wengine na wengine, japokuwa nasikia tetesi pia vile vile mzee wa Msoga, mzee Jakaya naye sijui kama utapata nafasi ya kuweza kulizungumza, lakini naamini tunaweza tukapata vitu kama hivyo. Swali la msingi lipo kwa kazi hizi ambazo umeweza kuzifanya za marais ambao waliweza kuhudumu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni watu wakubwa hawa kihistoria katika nchi. Kufanya kazi hizi za waheshimiwa hawa, nembo muhimu katika nchi, zina ugumu kiasi gani, na kwa nini iwe Mkuki na Nyota? Na
Vitabu viwili hivi hapa vimechapishwa kupitia taasisi ya uongozi,
taasisi ya uongozi.
Uongozi Institute. Uongozi Institute ambayo kazi yake ni swala kuendeleza, kutoa fursa za watu kujifunza uongozi. Moja mambo malengo aliyojiwekea ni kuweka rekodi za viongozi wa Afrika, na wao wana fadhili miradi hii, mradi huu, na wao wanafadhiliwa nao, nadhani ubalozi wa Denmark au nchi ya Denmark. Sasa walipokuwa wanafanya kazi hizi, nadhani likaja nani achapishe hizi kazi. Nadhani hapo hakuna mjadala.
Aha.
Sasa wanatazama nani atakatendea haki hii kazi, si ndio?
Ndio.
Sasa niseme nini zaidi?
Mkuki kapata nafasi.
Mimi nadhani swali leo ni swala yani
Ndio.
sasa maana ni wanatazama nani atakayefanya kazi kwa ubora unao stahiki.
Naam.
Sasa na changamoto za kazi hizi ni kubwa, kwa sababu wanasema usione vyaelea, ndio maanake uhakikisha kwamba kila neno limepitiwa sahihi, umesahihisha, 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 lakini sio umesahihisha tu, umepanga.
Ni changamoto gani Mkuki na vimeundwa?
Maanake tatizo jingine, unafahamu, watu wanafikiri hizi kazi ni basi tu kwa sababu una kompyuta kako umeshapiga sijui umefanya PDF zako basi na wewe umeshakuwa mchapisha.
Ndio.
Hapana bwana, sio hivyo. Watu wamechukua miaka mingi kujua hii kazi, kuifanyia kazi upate matokeo kama haya.
Asante. Siku ambayo ndio.
Na nasema Mkuki amesomea kazi hii kwa miaka 9 takriban huko mari.
Sawa, siku ambayo kinatambulishwa kitabu hiki My Life My Purpose, Benjamin William Mkapa, na siku ambayo safari ya maisha yangu Mzee Ruksa kinatambulishwa na inafahamika kwamba ni kazi ya mzee Walter Bgoya, ulijisikiaje yani?
Na kwanza bila shaka nimefurahi, lakini ukijua ubora wa kazi yako si unaujua. Kama mtu akiniambia kazi hii si nzuri, naambia wewe una tatizo. Kwa hata kama singesema mimi najua, unanipata eh?
Nakupata.
Nafurahi na nashukuru kwamba imetambuliwa, lakini singetambuliwa bado ingekuwa ni kazi ile ile. Au sio?
Ndio.
Nashukuru sana.
Kwamba viongozi wetu wametambua ubora wa kazi yetu, na hasa nani marehemu Rais Mkapa, unakumbuka kama alikuwepo, alisema mkuki yuko wapi? Mkuki yuko wapi? Yule kijana huyu kijana, maana yake hii picha hakuna mahali pengine ilipo hii picha,
Ndio.
wala hii ya Mwinyi hii, wala hii ya Mwinyi,
Hakuna mahali pengine utakapoikuta.
hapana, na hii vile vile, kwa sababu sisi hatukuridhika na picha zote tulizoona za viongozi hao, tukaamua sisi tutatayarisha picha yetu kwa kila kitabu
Okay. Naam. Hii picha ni ya Mkuki na Nyota, hutoikuta popote.
na Nyota, hapana.
Ala, safi sana.
Na hiyo hii ya Mkapa ilichukua karibu saa 6 ya mtu ampiga picha, anapiga picha saa 6 mpaka likapatikana hiyo. Sijui mimi sikuwepo kwa, sijui ilichukua hii muda gani, lakini yenyewe sio chini ya saa 3. Na katika hizo pengine hiyo ya Mkapa zilipigwa picha 500, 600, 1000 kabla ya kupata hiyo picha.
Sina shaka, ndio.
Lakini hiyo picha na kufahamisha kwamba kwanza yeye mwenyewe marehemu aliipenda sana, lakini hii picha watu wameipenda kiasi wanasema bwana, tutaomba tu hii picha tutengenezee tu sisi tuiframe, kwa sababu huwezi kuipata mahala pengine. Na ndio ninachosema hii hapa tuichukua artist, lakini kufika hapa tumepitia picha kibao za Mwalimu zaidi ya 500, 600. Tumekwenda Maelezo tumepata picha, tumekwenda Daily News tumepata picha, tumekwenda DBC tumepata picha kibao. Na tukasema hapana, hatujapata jinsi tunavyotaka iwe. Tukasema sasa wacha tutafute msanii achore picha. Kwaona hii hapa hakuna mahali pengine unaweza kuipata. Hii kazi na si kuchapa chapa, ni muda, ni akili, ni kuzama katika kazi kwa kutaka ubora wa hali ya juu ambao kokote utakako kwenda kazi bora. Kwa hiyo hii kwa mfano, wacha yaliyomo maudhui ya kitabu hiki, wacha maudhui yake. Kuna watu wanasema bwana, mimi hiki kitabu nataka tu basi bwana, niweke Ulaya huko, sisemi hapa Uswahilini, maana Uswahilini wengine hata hawakwambii bwana. Ndugu zetu wengine wana Ulaya wanasema bwana, hivi hivi kitu. Nimempelekea rafiki yangu mmoja publisher Sweden, akasema bwana, hii ni kiwango cha juu popote pale. Samahani, na naomba watakao wanaotazama kipindi hiki wasinielewe vibaya. Mimi si mtu wa kujisifu sifu na hapana, wala sipendi tabia hiyo. Nachotaka kueleza ni nini kinaingia, ni jitihada gani zinaingia katika kupata kazi bora. Ninyi ni watu wa TV. Anayetazama TV hii sasa kipindi hiki hajui mmechukua muda gani kupata mwanga huu katika chumba hiki kilichokuwa na giza, hajui. Basi biashara yake hiyo, hajui. Kwa hiyo haya mambo, jitihada zote zile, ubadilishe upate mwanga, ugeuze kamera, uiweke hivi, uweke hivi, mpaka upate hii kwamba itapita sawa sawa. Hii ndiyo inatakiwa katika kazi, na ndio tatizo letu sisi. Kwa mfano, unakwenda kwa seremala, unamwambia bwana, hapa ni inchi 2 na nukta 3. Yeye anaona nukta 4 sawa au nukta 2. Hapana, ni nukta 3, usiongeze moja au kapunguza moja. Lakini sina lakini bwana, si nafanya kazi. Haitoshi kufanya kazi.
Lazima iwe na vigezo vyake.
Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni mwasisi wa kampuni ya uchapishaji vitabu Walter Bgoya ndiye ambaye anazungumza naye, na si kampuni nyingine bali ni Mkuki na Nyota. Tuendelee tukiwa tunaelekea elekea ukingoni mwa kipindi chetu. Pia hali ya uchapishaji wa vitabu nchini hivi sasa ikoje?
Hali ya uchapishaji katika nchi yetu si nzuri.
Nini sababu?
Kama mnakumbuka, nilisema mwanzoni kwamba biashara hii katika nchi yetu, uchapishaji umejikita zaidi katika uchapishaji wa vitabu vya shule, na wachapishaji karibu wote, na sisi tukiwemo, tunategemea sana soko hilo la shule, kwa sababu vinginevyo soko la wanunuzi wa vitabu vya kawaida ni wachache sana. Kwa sababu tunazidi kusema tabia sio ya kusoma, ya kununua vitabu. Nataka tufanye tofautisha mambo mawili. Unaweza kuwa na tabia ya kusoma vitabu bila kuwa na tabia ya kununua vitabu. Unadandia vya wenzio mathalan, au unasoma kitabu kimoja, Qurani takatifu tukufu au Biblia tukufu takatifu takatifu mathalan. Mtu anasoma kweli kweli, anafika mtu anakariri Qur'an nzima anasoma, lakini hasomi vitabu vingine, na pengine hivi vitabu anavipata bure, zawadi kutoka msikitini au kanisani. Lakini ukimpa vitabu kwa mfano kama hivi vya Alfu Lela Ulela mathalan,
Ndio
kwanza hasomi, hapendi kuvisoma kwa sababu hana tabia ya kusoma. Ndio nilikwambia kule mwanzoni kwamba hakupata uzoefu wa kusoma. Unafahamu? Kwa hiyo ile kuchukua fursa ya kusoma ile, miosha watu wananiambia unawezaje kusoma kitabu kikubwa kama hiki? Mtu ananiambia bwana, mimi kitabu kenyewe kinanitisha ukubwa wake, utaanzaje kusoma mwanzo mpaka mwisho? Unaona? Ambapo mie hiki kiti pengine nikikalia siku mbili tatu ushakimaliza. Unaona? Au kama nilivyosema anajua ni mpira lakini sheria zake hataki kujua au hataki kujua historia. Kwa hiyo anaweza kuwa anapenda kusoma lakini hapendi kununua kitabu. Sasa kama hununui kitabu ni maana yake na hakutakuwa na mchapishaji wa vitabu, si ndio maana yake? Hilo ni kubwa, tatizo kubwa sana. Lakini sasa nasema hivi, hili tatizo la kuhodhi uchapishaji wa vitabu vya shule, kuhodhiwa na serikali kupitia chombo chake cha taasisi ya elimu, ni kwangu mie ni tatizo kubwa. Linaua tasnia ya vitabu, linaua tasnia ya vitabu. Na elimu sio vitabu vya shule peke yake. Na hili ndio tatizo kubwa, kwa sababu tukifika pahali ambapo tunadhani elimu ni vitabu vya shule, ndio moja ya matatizo ya kufanya watu wasisome. Akimaliza chuo kikuu anatupa vitabu vyake, anasema alhamdulillah, nimemalizana na mambo ya kusoma vitabu.
Mzee Walter, una mengi na kwa kweli mengi ambayo unazungumza nasi ni mazuri. Hakika umefanya kazi ya uchapishaji kwa muda mrefu sana. Kukua kwa teknolojia duniani na nchini kwa ujumla kumeathiri vipi fani yako?
Bwana, nikwambie ukweli kabisa, kama si teknolojia tusingefika hapa. Hiyo kabisa. Kama tusingefika pahali tuna kompyuta, na mimi kompyuta yangu ya kwanza nilipata mwaka 85 hapo Macintosh. Tusingepata fursa hiyo teknolojia, Tusingeweza kufanya kazi hizi.
Mzee Walter Bgoya.
Naam.
Sawa sawa, tumezungumza mengi sana.
Asante bwana.
Kitabu gani sasa ambacho ukikishika, ukikisoma maudhui yake ulivyokiandaa, na pengine hata mauzo yake yalivyokuwa, unasema yes, this is the best kwangu, kwamba hiki mimi kwangu ndio
Hapana, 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 hapana. Siwezi kusema hivyo kwa sababu kwanza kwa kweli nitashindwa kuchagua.
Tuonekana unapendelea nini?
Hapana, wala sio hivyo. Sio hivyo. Lakini nasema kwa mfano kwa umaarufu sasa wa kazi hii ya kwanza.
Sawa.
Maana hii sio swala masuala ya ukombozi, lakini kuweza kufanya vitabu hivyo juzuu 9 katika hard cover au hivi hivi vitabu ambavyo kwa hakika kama kuuza jina hii vitabu.
Masuala ya ukombozi haya.
Maana baada ya hivi sasa utamwambiaje mtu hatuwezi? Unafahamu? Lakini viko vitabu vingi tumechapisha ndugu yangu, kuna vitabu
Sijaona Unguja, Pemba, bimaana Zanzibar kule.
kuna hivi, unaona kuna hiki ni juu ya Zanzibar hichi.
Mwalimu amempendelea sana bwana Julius Nyerere, asante sana.
Sio kumpendelea mwalimu, anapendelewa na dunia nzima kwa sababu ni yeye ndio baba wa taifa, lakini sio baba wa taifa tu, ndio thinker, ndio brain ya Afrika katika karne iliyopita.
Thank you mwalimu. Okay. Ndio.
Lakini kuna vitabu kama hivi juu ya mandhari, juu ya Zanzibar, mji mkongwe huu, ya hospitali ile ya zamani, unaona.
Naiona mji mkongwe huu. Sawa sawa kabisa. Tofauti ya Mkapa hiyo na Mkapa My Life My Purpose.
Hii kwanza ni kitabu kimoja, lakini halafu hii ni paperback, hii ni kile jalada jepesi. Kuna lilokuwa jalada gumu, imekwisha jalada gumu. Lakini jalada yaliyomo ni yale yale. Yale yale. Lakini tunachosema tu kwa katika maana ya umaarufu wa kazi hii zilikuwa ni lakini kwa kweli napenda sana hii seti ya Baba wa Taifa.
Ndio.
Hii seti inanikosha sana. Napenda sana hii seti. Hii kazi ni kazi ambayo naam tunajivunia sana hii kazi.
Asante sana. Tunafahamu kwa sasa Mkuki na Nyota inapata pia vile vile kuhudumiwa na moja katika vijana wako ambaye umempa jina la Mkuki. Ndio kusema unaanza kula matunda ya kustaafu.
Sio hivyo tu, kusema kweli sasa mimi nimesha nadhani nusu nimeshatoka. Sasa nimekuwa na shauri kidogo kama, lakini Mkuki na timu yake ndio wanaendesha hii kazi.
Ndio. Okay.
Ni yale yale tulizungumzia ya miaka mingapi.
Naam.
Ujasiriamali wa Mwafrika unaishia wapi?
Asante. Tumalizie na picha ya mwalimu pale Julius Kambarage Nyerere. Amevaa kanzu, ana kofia. Ilikuwaje ile picha?
Kwanza hii bwana, mimi nilipiga picha hii.
Hongera sana. Tupo kwenye kipindi cha kupongezana hivi mzee Bgoya. Tupo kwenye kipindi cha kupongezana namna hii. Ndio.
Hii picha nilipiga mie mwenyewe bwana.
Hongera sana.
Mwaka 70 ilikuwa
Kwa hiyo fani ya kupiga pia picha unayo mzee Bgoya?
sasa.
Ipo. Kwa sababu gani? Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, hemu angalia hii picha.
Sasa
Si unaweza ukasema mzee Michuzi labda hivi ndio alipiga hii bwana.
na bahati mbaya siku nyingi unafahamu imeweza kupata rangi, unafahamu, kwa sababu hizi picha kemikali zinazotumiwa sio hizi za nani za automatic hizi.
Ndio. Ndio.
Ni zile zilikuwa zinasafishwa kwa kemikali. Kwa hiyo sasa mwaka 70 miaka mingapi hivyo. Na ilikuwa imesafishwa, lakini ndio zilikaa zina muda mrefu zina
Sawa. Tumalize kipindi chetu kwa historia kidogo tu ya picha hii. Ilikuwaje kuwaje na ilikuwa tukio gani hapa?
Hii ilikuwa nani National Stadium.
Ndio.
Ilikuwa National Stadium, lakini kwa shughuli gani sijui, lakini mimi nilikuwa nimekwenda na kamera zangu. Basi katika na tena nilikuwa na long na nini na ile ya nani hii ya unahitaji long range ile ya kuvuta na ku nani unahitaji ile bwana ile nani nani zoom lens, ilikuwa na zoom lens.
Kina Gift wanaijua vizuri sana hiyo. Kamera gani hiyo? Zoom lens. So unaona bwana.
Basi sasa zoom lens nikaipiga hiyo picha na ndio nilikuwa nayo tu maskini, bahati mbaya
Ala. Unaona kavaa kaunda yake suti hapa pamoja na kofia.
itabidi niondoe nipige picha sasa kusudi niweze kuihifadhi, basi itaharibika.
Asante sana mzee Walter.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Shukran sana.
Asante.
Kwa kweli tumeyapata mengi katika siku ya leo, lakini katika yote ni Dadavulie mawili tu ya muhimu na uyapigie wino wa dhahabu na ubaki nayo, lakini yachukue yote ambayo yamezungumzwa na mzee Walter Bgoya hapa katika siku hii ya leo. Moja ambayo alipata kuzungumza kwa maneno mafupi kabisa kwamba hatma ya binadamu itakuwa bora kwa kusoma. La kwanza amelizungumza, lakini la pili ametuhusia hapa kwa kusema ya kwamba tusome, tujadili vitabu. Ndivyo ninavyomaliza kipindi cha Zumari katika juma hili la leo. Nilikuwa na muasisi wa kampuni ya uchapishaji vitabu ya Mkuki na Nyota, mzee Walter Bgoya. Mimi jina langu ni Jafari Mponda, nikutakia kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayoendelea kutoka hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Asante, asante.